Sam, hapa ndo nyumbani kwako? Sam, hapa ndo South? Mara mwisho tulikutana ulisema kuwa utaenda South. Sam, unaficha maisha yako?
Huwa sipendi kuona mtu analia kwa kosa la mtu mwingine asiyejua thamani ya mwenzie. Nilisahau kujitambulisha. Naitwa Kade Music.
Hapa sio nyumbani kwetu, ni kwa mjomba. Nilipita tu kumsalimia, ila kwa bahati mbaya sijamkuta.
Daraji, tulianza stori zetu vizuri tu, lakini naona umepanga kuniharibia siku yangu. Na kuheshimu tena, nakuheshimu sana. Naomba unitunzie heshima yangu. Wewe si mwanamke? Kwa nini msikate urafiki wenu wa kawaida na mkajenga urafiki wa mahusiano ili na yeye awe chaguo lako?
Yamekuwa hayo tena. Basi tuachane nayo. Naona ushakasirika tayari. Mimi naondoka shoga yangu.
Haya, salimia wenzako. MSEKWA MSEKWA.
MSEKWA. MSEKWA.
Ah, dada je. Safi, karibu. Ngoja nichukue viti ili tukae.
Hata. Ni hata sky.
Kwa nini?
Nimekuja kuletea taarifa ambazo nimetoka Kasolo. MSEKWA, matumaini yapo, ila ni jambo la muda. Unajua mambo mazuri siku zote yanahitaji haraka, kwa hiyo yakupaswa uwe na subira.
Dada G, hapo bado sijakuelewa unachokimaanisha. Hebu naomba unyoshee vizuri ili nikuelewe, sababu unanipa matumaini ikiwa sijui ulichokitoa kule. Ambacho alikwambia yule ni nini?
MSEKWA, mimi naamini kila ambacho kipo kwenye mipango yako umeshakiwekea nadhiri, na Kasole yuko kwenye mipango yako. Bila shaka naamini ushamwekea nadhiri ya kumpata na utampata. Kasole ni wa kwako, ila changamoto ipo kwenye muda, muda hujafika, ila muda ukifika utampata.
Dada G, mimi na imani hujanielewa ambacho nakihitaji na ambacho nakimaanisha. Yaani ambacho nataka kutoka kwako ni majibu yaliyotoka kule kwa Kasole. Ili niweze kujua alikwambia nini siku ile kidogo.
MSEKWA, Kasole nifukuza na ni baada tu ya kumwambia habari zako, ila nikuondoe wasiwasi, usikate tamaa, uwe na siku njema.
Ah, MSEKWA. Vipi, mbona unaonekana kama uko sawa?
Hapana, kawaida tu.
MSEKWA, sijakuzoea ukiwa hivyo. Hapo nalia, alafu unaniambia kawaida tu. Vipi, kuna msiba? Na kama kuna msiba, kwa nini usiniweke wazi? Au mimi matatizo yako hayanihusu? Sawa, kama matatizo yako mimi hayanihusu, poa. Kuna wakati mimi nakaa najiuliza, nini maana maisha nawaza. Haya maisha nayoishi mimi bado yananichanganya sana, sijui nitokapo, sijui niendapo, nini maana ya maisha?
Kade,
Leo chakula cha mama ni kizuri sana.
Mm?
Chakula hiki? Unajua nyinyi mlioa hamwezi kujua ladha ya chakula cha mama ntilie.
Kwa sababu gani?
Na mimi pia nikioa nitaachana na hizi habari za mama ntilie, nitakula nyumbani. Lakini kwa sasa acha ninome.
Mm. Lakini chakula cha nyumbani kumbuka ni kizuri zaidi.
Huko. Tuachane na hayo. Unajua mimi sasa hivi ninachokaribia, nakaribia kusafiri kuelekea kwa mzee. Na mzee sijakaa naye kiukweli kabisa. Tangu walivyotukabidhi kampuni sijakaa naye kikao. Kwa hiyo natamani kufanya hivyo. Kingine pia mimi ninapoondoka na kutegemea sana wewe pamoja na wenzako. Mfanye kazi kwa upendo.
sio kwamba mimi napenda kukuficha. Napenda ujue. Ila naogopa unaweza ukanichukulia tofauti. Sababu kuna watu hawaamini mapenzi yana nguvu kuliko kitu kingine. Na anayesababisha yote haya ni Kasole. Kasole kanitamkia haitaki. Na mbaya zaidi, anaamini elimu katika mapenzi. Haamini elimu katika maisha. Na kaniambia na mtu wake anaitwa Sam. Hivyo hawezi kawa na mimi.
Sio kama mimi siwaamini, hapana. Ila mkifanya kazi kwa upendo tutafanikiwa zaidi. Nikwambie kitu. Na natarajia nikirudi niwaongezee mshahara.
Wow. Asante sana bosi. Ila sasa bosi, si tukutakia safari njema. Na pia usisahau zawadi. Na umsalimie mzee.
Mimi sioni hapo kama kuna shida. Na sidhani kama kuna kitu ambacho hujakielewa hapo.
Usiseme hakuna shida sana. Ni mapenzi gani haya? Kila siku unaniambia nisubiri kwamba utaongea nao, na kila tukikutana hadithi ni hiyo hiyo.
Kasole, laiti wazazi wangu ndo angekuwa wazazi wako, na imani usingeongea hivyo.
Hata kama Sam wangekuwa wakali kiasi gani, mimi ningekupeleka tu, kwa maana unanichezea, sio?
Usifikirie huko. Hili ni swala la muda. Acha kwanza nimalize shule, nitakupeleka nyumbani.
Unaona sasa, mimi nilifikiri utaniambia mpaka utakaporudi safari yako ya South uliosema utasafiri hivi karibuni, kumbe mpaka umalize. Sam, unanikatisha tamaa.
Basi usikasirike mpenzi wangu, tabasamu kidogo.
Kwa nini unaniuliza maswali yote haya? Na je, mimi unanijua? Kwa sababu inaonekana ulivyokuja kama unanifahamu vizuri. Wewe ni nani na umetokea wapi?
Ndio maana nilianza kwa kutanguliza samahani. Na kuhusu kukufahamu, mimi nakufahamu, isipokuwa wewe ndio nifahamu. Ila yote kwa yote, pointi yangu ni kwamba huwa sipendi kuona mtu analia kwa kosa la mtu mwingine asiyejua thamani ya mwenzie. Nilisahau kujitambulisha. Naitwa Kade Music.
Karibu.
Ah, Faza.
Aha.
Habari bwana.
Salama, vipi hali?
Ah, shikamoo bwana.
Salama, habari za kwenu?
Mungu mwema.
Habari za huku?
Sasa nimechoka.
Karibu sana. Karibu sana. Karibu sana.
Mungu kweli. Japo sasa hivi usafiri huko wakuja kwa haraka mpaka huku.
Ndio. Ndio.
Lakini aisee nimechoka.
Pole sana.
Haya.
Habari za huko?
Uko kwema bwana, sijui wewe.
Habari za majukumu?
Nashukuru Mungu.
Karibu. Habari za majukumu ya kazi, ofisi inaendaje?
Salama. Kila kitu kiko sawa. Ni mzee huku japokuwa usafiri kidogo umepatikana, lakini kumekuwa mbali bwana.
Huko ni changamoto sana.
Sasa
Ndio.
mimi nimekuja.
Ndio.
Kiukweli tangu niachie ofisi, tunaenda sawa na wafanyakazi wenzangu.
Ndio.
Tunafanya kazi vizuri kwa upendo, kwa amani. Nimekuja hapa lakini kitu ambacho kimenileta, unajua ninaona kuna haja ya kuzungumza na wewe.
Ndio.
Pale ofisini nina changamoto ya mfanyakazi mmoja. Kwa sababu nimetanua wigo kidogo wa namna ya utendaji wa kazi. Mfanyakazi mmoja nikaona tushare kidogo.
Safi sana. Nashukuru kwa kuongeza wigo, ofisi kuisimamia. Cha msingi nahitaji uyasimamie vizuri, kwa sababu tangu nilivyokukabidhi natumaini wewe ndiye utakayesimama. Mimi ni mwanzilishi tu, wewe ndio msimamizi na mtendaji mkuu kwa sasa.
Sawa Kadi Music, ila bado sijaelewa nini unakimaanisha.
Ndio maana nilikuuliza, unamfahamu vizuri Sam? Ukanijibu ndiyo, unamfahamu, isipokuwa nyumbani kwake anapoishi tu ndio upajui. Unajua ni kwa nini hataki upajue? Kama hutojali, naomba tuongozane ukapajue.
Sawa.
Mfanyakazi hilo tutajadili pamoja.
Sasa
Lakini kwanza kabisa natakiwa nikaonane na yule rafiki yangu.
ndio. Haya, asante. Twende kamuone, tuje tuyazungumze.
Sawa, lakini kuna kitu nimesahau hapo.
Gani tena?
Wafanyakazi wako bwana wameniagiza.
Ndio, ndio. Ndio.
Wanasema kwamba urudi kazini kwa sababu wewe umestaafu kazi ukiwa umri bado.
Hapana, mimi nilianzisha jambo na bahati nzuri limekwenda vizuri, nimesomesha na sasa umelisimamia. Kwa hiyo hakuna haja tena ya mimi kuendelea hapa. Nimekuamini na nimewaamini wafanyakazi wenzako, naomba mliendeshe kampuni lisirudi nyuma.
Sawa.
Nahitaji mlisimamie na kuamini na hao wafanyakazi nilioacha na waamini. Nahitaji kampuni iende.
Basi sawa. Mimi ngoja niweke begi hapa.
Haya, kamuone yule rafiki yako.
Sam, hapa ndo nyumbani kwako? Sam, hapa ndo South?